Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, ninakualika tena katika somo siku hii ya leo, na kabla hatujaanza yote nikukaribishe sasa tuombe. Mungu mfalme wa amani, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunapokwenda kujifunza, ninakusihi sana, tafadhali ridhia kukaa kati yetu, utufundishe katika jina la Yesu, amina. Ninakualika tena katika majifunzo na ninakualika pia katika somo hili ambalo linasema haya njooni. Haya njooni. Unajua, unaposikia neno hili linavyosema haya njooni, ni kana kwamba kuna jambo limetokea, alafu ndipo unapewa kauli haya njoo. Yaani kana kwamba kuna jambo tulikuwa kabla limetokea, tumezungumza, au tulikuwa tuna kitu ambacho hatujaelewana, ila linakupatia mwito sasa, sasa njoo. Na kwa nini nikuite? Kuna jambo ambalo Mungu amekusudia. Na kwa nini nikuite? Huenda hata mimi nimekusudia, ninapokuita kuna jambo tukaweze kulifanya. Ndio maana ninaweza nikakupatia kauli ya kusema haya njooni. Njooni, maana kuna jambo halikuwa sawa huenda, au basi liko sawa, njoo tulizungumze, tuliweke kuwa sawa zaidi. Haya njooni ndicho kichwa cha somo. Na katika kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu, Biblia inasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu, siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wamenihasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Unajua hizi kauli ambazo zinazungumzwa katika kitabu cha Isaya ni kana kwamba Mungu sasa analaumu na anatoa maneno magumu, na unaweza ukayaona kuwa ni ya kawaida, ila ni kati ya maneno magumu ambayo Mungu anayatoa. Na huenda ninaweza nikasema ni Mungu sasa anawatukana wana wa Israeli. Je, uliwahi kuwepo ambapo Mungu anaona kuwa haufai na anaamua kukutukana? Sasa sikiliza hili jambo ambavyo linaweza kudadavuliwa na jinsi ambavyo linaenenda. Kwamba haya ni maono anayaona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu, siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Haya ni maono ambayo Mungu anamuonyesha Isaya, lakini maneno anayomwambia, anamwambia sikieni. Sasa kaeni kwa kusikia ili niwape taarifa hii. Enyi mbingu, lakini tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Haya ni maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Yaani Mungu anatoa utambulisho ya kwamba yeye ndiye aliyelisha na yeye ndiye aliyelea, lakini jambo la ajabu ni hili, nao wamemuasi. Nao wamemuasi. Alafu anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Hayo ndiyo maneno ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo Mungu analisema, amelisha watoto, lakini pia amewalea, nao wamemuasi. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Sasa nataka tujaribu kutazama kwa pamoja maneno haya ya Mungu. Mungu anadai kuwa amelisha watoto, lakini pia amewalea. Huyu ndiye aliyewapigania, huyu ndiye aliwaonyesha mambo mengi makubwa. Lakini leo taifa hili linalalamikiwa na Mungu kwamba hawa wamemuasi. Kwa nini wamemuasi? Maana yake Mungu alikuwa pamoja nao, ila wamegeuka, wameenda upande mwingine. Walimtegemea Mungu, lakini sasa wamegeuka, wameenda kutegemea vitu vingine. Ndiyo Mungu anatoa malalamiko yake. Unajua katika kitabu hiki kinapoandika kitabu cha Isaya sura ya kwanza, na haya mafungu yanaonyesha kwamba wakati Mungu ameshawapigania wana wa Israel kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani, ni Mungu ambaye aliwaongoza katika kila hatua.
Ni Mungu ambaye aliwapatia mwanga, ni Mungu aliyewapatia chakula. Kwa hiyo kuna mikate na mana ambavyo vilishuka, Mungu aliwalisha, aliwapatia malezi katika kuwapatia mafunzo. Kwa hiyo Mungu akawa ndiye shujaa anayewapigania katika kila vita. Mungu ndiye aliyekuwa shujaa wa kuwaongoza katika kila hatua. Lakini tofauti inayokuja hapa na inayoonekana ni pamoja na kuwa wamepiganiwa, lakini hawa watu wamemuasi Mungu. Mungu amewapatia mafunzo mengi. Najua Mungu amewahi kutupatia uzoefu mwingi, na hata sisi tukishuhudia mara kadhaa Mungu ametupigania. Na unaweza ukasema mimi Mungu hajawahi kunipigania, maana hata hivyo sikumjua wakati napambana na maisha ya utafutaji, ila Mungu alinipambania. Lakini hata katika giza na katika kutokuelewa kwako, bado Mungu alikuwa pamoja na wewe na amekupigania. Lakini jambo linakuja ni hili, pamoja na yote Mungu tunamuasi. Na anasema ng'ombe amjua bwana wake. Sasa sikiliza hizi kauli. Nimewahi kupata uzoefu, na uzoefu huu unasema kwamba ng'ombe kwa kawaida wana uwezo wa kufanya kazi ya kulima, lakini ng'ombe kwa kawaida wana uwezo wa kutoa maziwa. Sasa kuna uzoefu huu wa kawaida ambao unaweza kuwa unaufahamu ndugu mtazamaji, huenda hata wewe umewahi kuishi maeneo fulani ya kijijini, kwa hiyo una uzoefu wa kufahamu kuwa ng'ombe wana hizi tabia zifuatazo. Moja, unaweza ukawa siku moja unachukua jembe kwenda kulima, na kikawaida ng'ombe wana uwezo wa kulima kwa hata eka nzima. Sasa ajabu ni hii, unapochukua ng'ombe na kulima nao, mnalima shamba, mnaendelea, anaweza akalima eka moja. Lakini ajabu ni hii, wanapokuja wakulima wapya, yani akija mtu ambaye wewe hawajakuzoea, wana uwezo wa kukuigizia. Yani unaweza kuwa unalima pamoja nao, alafu hata robo eka haijaisha, ng'ombe wanaanza maigizo. Yani utaona kuna namna anaanza kama kuchoka, anashindwa kwenda, na wewe ukimwangalia unamwonea huruma, unaweza ukadhani kuwa ana njaa, unamfungua ili aende kwenye malisho. Lakini akija muda huo amekuigizia, amechoka, waliomzoea na yeye ng'ombe anawafahamu, wakianza kulima naye wanaamka tena kuanza. Kwa hiyo hii inatupa sawasawa ni kwamba hawa ng'ombe wanamjua bwana wao, kwamba huyu anayetulimisha ni huyu, ila sio huyu. Lakini ng'ombe wana uzoefu huu. Achana na ng'ombe hawa wa kizungu, hawa wa kienyeji wana uzoefu huu. Ng'ombe anapokamuliwa maziwa anaweza akatoa labda kitini huenda, lakini akija mtu mwingine ambaye hamfahamu anaweza akamuigizia na akaficha maziwa. Unaweza usijaze hata kikombe, akaficha maziwa. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema ng'ombe wana uwezo wa kumjua bwana wao. Ng'ombe wanamjua bwana wao. Lakini si hivyo tu, hata punda wanajua mpaka kibanda cha bwana wao, yani bwana wao wapi anapojihifadhi. Kuwa mimi huwa nafungwa hapa, lakini huyu ambaye ananichunga huwa anaenda kulala hapa. Kwa hiyo wanaweza wakawa na ufahamu hata wa bwana wao. Kwa maana hiyo ng'ombe hawajawahi kumuasi. Wao wameisha kalili kwamba mtu ambaye anaweza akaniongoza ni fulani. Ng'ombe wameisha kalili kwamba kiongozi wangu ni fulani. Ng'ombe wanauelewa ya kwamba huyu ndiye anayeniongoza. Alafu Biblia inasema lakini Israeli hajui. Unajua sasa hapa tusi linakujaje? Maana kama Mungu anaanza kukufananisha, anafananisha kwanza kuonyesha ubora wa ng'ombe, alafu anaonyesha ubora wa punda, alafu anakuja kuonyesha udhaifu wa mtu. Maana yake wameonekana ng'ombe kuwa bora, wameonekana punda kuwa bora, lakini mtu ameonekana kuwa dhaifu. Ndicho Mungu anachotaka kukimaanisha hapa. Yaani kwamba kama ng'ombe yeye anamjua bwana wake, alafu ng'ombe amekalili, kama punda naye anaweza akajua hata kibanda cha bwana wake, mbona nyinyi watu wa kawaida ambao Mungu ndio ametuumba, mbona sisi hatumjui? Je, ni kweli Mungu aliwahi kutufundisha kumtegemea? Kwa nini sasa Mungu anasema maneno kama haya wakati ambapo Mungu amekwisha kuwapigania wana wa Israeli, amewaleta mahali hapa, kanaibuka kataifa kenye nguvu ambako kanaitwa wa Ashuru. Ashuru unapoibuka taifa hili lenye nguvu, wanakuwa wakiua vitaifa vidogo vidogo. Kwa hiyo ni taifa lenye nguvu kama ambavyo ilivyo leo. Yalikuwepo mataifa yenye nguvu ambayo sasa yamekuwa ni ya kawaida, yanaibuka mataifa mengine yenye nguvu, ndivyo ambavyo ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo kipindi cha nyuma iliwahi kutokea mpaka Misri nayo iliwahi kuwa ni taifa lenye nguvu kubwa. Na hiyo Misri haiko mbali sana, yenyewe ipo karibu tu, ni ipo bara hili la Afrika na ipo karibu tu. Ukiwa Tanzania, ukienda huku Uganda, ukipanda juu kidogo utaenda South Sudan, alafu utaenda Sudani, baadaye utaingia pale Misri, ni karibu tu pale. Hapo paliwahi kuwepo na historia ya kuwepo na jeshi kubwa lenye nguvu, lakini kama unavyojua jeshi ni pamoja na kuwa na watu. Kwa hiyo watu wanapopungua kwenye taifa fulani, Hiyo taifa linaweza likashuka kidogo kwenye nguvu ya kivita. Kwa hivyo wana wa Israeli ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa Misri pia na waliishi muda mrefu, walifanya kazi kule za kiuchumi, walishiriki katika kuijenga Misri. Kwa hiyo katika kuwepo pale Misri, baadaye Mungu anawatoa kutoka Misri kuelekea Kanaani, lakini pamoja na kuondoka, taifa bado la Misri halikuwa kwamba ndio limeishiwa nguvu kabisa, bado lilikuwa lina nguvu ya kijeshi, na likawa ni miongoni mwa mataifa pia ambayo ni ya msaada, ni tishio pia. Lakini kinapoibuka taifa hili la Waashuru, wao wanaua taifa zingine ndogo ndogo, wanawakabili taifa zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo taifa hili linaonekana kuwa tishio kwa wengi. Taifa hili linaonekana kuwa ni taifa la ajabu. Na Israeli wanapoliona, wanapoitazama Ashuru, wanasema si hatuoni kuwa tunaweza sisi tukashinda mbele yao. Huenda hata hawa watu nao wanaweza wakatukabili sisi na tukawa chini yao. Sasa tufanye nini? Hekima yao ikawatuma, ikasema ya kwamba hatuwezi sisi kupambana na hili taifa. Kwa hiyo hekima tunayoiona, turudi Misri tukaombe msaada. Hekima wanayoiona ni kwamba turudi Misri tukaombe msaada. Ndipo wanarudi Misri kuhitaji msaada. Sasa Mungu anawaangalia, anasema hivi sio ninyi ambao mimi nimewapigania? Hivi sio ninyi ambao mimi nimewafundisha kunitegemea? Leo mnaamua kutegemea Misri taifa, mnaacha kunitegemea mimi. Hivi mnadhani mnaweza mkashinda? Hivi mnadhani mwanadamu anaweza akawa ngao yako? Hivi unadhani falme fulani inaweza ikawa ngao yako? Je, ni kweli Mungu aliwahi kuwafundisha? Natamani nikupatie moja kati ya mfano mdogo wa kuonyesha kwamba Mungu aliwahi kuwapigania wana wa Israeli. Na natamani nikuonyeshe pia mfano mdogo ambao Mungu aliwahi kuwafundisha wana wa Israeli namna ya kumtegemea Mungu, namna ya kumtegemea yeye. Mungu aliwahi kuwafundisha. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 11 tutasoma fungu la kwanza mpaka lile fungu la 9. Biblia inasema, kisha ikawa hapo huyo Yabini mfalme wa Hazori aliposikia habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe aende kwa Yobabu mfalme wa Madoni na kwa mfalme wa Shimroni na mfalme wa Akshafu na hao wafalme waliokuwa upande wa kaskazini katika nchi ya vilima na katika Araba upande wa kusini na Kinerethi na katika Shefela na katika nchi zilizoinuka za Dori upande wa magharibi na kwa Mkanaani upande wa mashariki na upande wa magharibi na kwa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Myebusi katika nchi ya vilima na kwa Mhivi pale chini ya Hermoni katika nchi ya Mispa. Nao wakatoka nje, wao na jeshi zao zote pamoja nao, watu wengi mno kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi, pamoja na farasi na magari mengi sana. Wafalme hao wote wakakutana pamoja, wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu ili kupigana na Israeli. Bwana akamwambia Yoshua, usiche wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu. Ghafla wakawaangukia. Bwana akawatia mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga na kuwafukuza hata kufikiria Sidoni ulio mkuu, na hata kufikiria Misrefothmaimu, tena hata kufikiria bonde la Mispa upande wa mashariki. Wakawapiga hata wasiwasaze hata mtu mmoja aliyesalia. Yoshua akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru, akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto. Unajua, hichi ni kati ya kisa ambacho ni kisa cha ajabu ambacho Mungu aliwahi kupitia uzoefu wa kuwafundisha wana wa Israeli. Na aliwafundisha nini? Namna ya kumtegemea Mungu, ambapo tutakwenda tu kurudi kwenye Isaya ujue, je, kweli Mungu aliwalea? Kweli Mungu aliwapigania? Je, walikuwa wana haki ya kwenda kurudi kuomba msaada kwa Misri?
Je, Mungu hana uwezo? Hakuwahi kufanya mambo makubwa? Labda huenda tunaweza tukawa tunawaonea watu kwamba Mungu hajawahi kujidhihirisha kwao, Mungu hajawahi kufanya jambo lolote kubwa, yaani Mungu hajawahi kuwa mhubiri mkubwa wa matendo ya ajabu. Huenda wakawa wako sahihi. Je, Biblia inatupa angalau dondoo ya visa ambavyo Mungu aliwahi kujidhihirisha kwamba aliwahi kuwapigania wana wa Israeli? Je, ni kweli Mungu aliwahi kutoa uzoefu wa kuwafanya wana wa Israeli hata wasiogope watu na wasitegemee nguvu nyingine isipokuwa ya Yesu? Ndio Biblia inatusimulia katika kitabu hiki cha Yoshua sura ya 11 kuanzia fungu la kwanza. Kunakuwa kuna mataifa ambayo yanaenda kuungana kwenda kuikabili Israeli, na wakati huo yupo Yoshua. Yupo Yoshua, na Biblia inatuambia ya kwamba haya mataifa yalikuwa ni mengi, tena wingi wa jeshi lao ulikuwa ni wingi wa mchanga wa bahari. Na sio tu wingi wa mchanga wa bahari, walikuwa wana silaha. Yaani Biblia inashindwa kutupa hata idadi, kutuambia wanajeshi walikuwa kiasi fulani, ila inashindwa kuwahesabu, maana walikuwa ni wengi sana. Walikuwa ni wengi sana. Lakini wanapopelekwa kwa wingi wao, Israeli pamoja na uchache wao, tena sio uchache, hawana silaha. Hawana silaha. Alafu ndio wanaenda kupigana na hawa. Yaani unajua, ukiangalia jeshi la Israeli lilivyokuwa dogo na hawa watu wanaoenda kuikabili Israeli, ni sawasawa na mtu kuchukua gobole kwenda kuangua papai au kuangua chungwa. Maana hii nalo ni jambo la ajabu. Yaani kwa wingi mnaenda kujipanga kwenda kukabili kataifa kadogo tu. Ni hata leo ungejaribu kuvuta picha na kuangalia yeo mataifa eti makubwa yote ambayo unayafahamu ndugu mtazamaji, yote makubwa yawe hata matano au sita, alafu usikie anaenda kukabili kataifa fulani ambako tunakafahamu kuwa ni kadogo kuanzia kiuchumi, wala nguvu ya kijeshi nguvu yao ni ndogo, alafu kuna hitajika mataifa makubwa yakaungane kwenda kukabili kataifa, lingeonekana kuwa ni jambo la ajabu. Hata wewe siku upate huu muujiza wa kusikiliza taarifa ya habari, usikie mataifa hayo makubwa yameungana kwenda kupigana kataifa kadogo, ungeshangaa ukaona hii ni jambo la ajabu. Na kwenye akili zako ungesema ya kwamba moja kwa moja kataifa kadogo kanaenda kupigwa. Hilo ndio jibu ambalo ungelitoa. Maana kiukweli hata haikuhitajika mataifa haya makubwa kuungana, lingebaki taifa tu moja tu lenye nguvu, maana silaha linazo kwenda kukakabili. Lakini wanajipanga na wanaweka kambi, na tena sio kuweka, wanaweka kambi ili Israeli wanapoamka wawaone kabisa wale pale wanajeshi ambao tunaenda kupigana pamoja nao, ili moja kwa moja wapate hofu. Mungu anamwambia sikiliza Yoshua. Mungu anamwambia sikiliza Yoshua, hao watu wote ambao wanakuja, Mungu anamwambia kitabu fungu la 6, Bwana akamwambia Yoshua, usiche wewe kwa ajili ya hao. Yaani sikiliza, wewe Yoshua usiogope kwa ajili ya hao. Maana Mungu aligundua ya kuwa huenda kibinadamu ingeweza kuwa sawa kuogopa. Unajua kuna changamoto ambazo tunazikabili na kikawaida kibinadamu unaweza kuziona kuwa ni kubwa na tunaingiwa na hofu, licha ya kwamba aliye upande wetu ni mwenye nguvu kuliko wao, lakini kibinadamu unaingiwa na hofu. Na Mungu alilitambua hilo, akasema sikiliza sasa Yoshua, wewe usiogope neno, usiche neno kwa ajili yao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Wote nitawaleta mbele zako hali wameuawa. Kumbe sasa hawa watu watakuwa wanakuja kupigana, ila tayari Mungu amewaua. Kwa hiyo kumbe sasa Israeli wanaenda kufanya kazi gani? Wanaenda kufanya ushahidi tu kwamba walikuwa vitani. Mimi nitawaleta wakiwa wameuawa. Nyinyi nendeni tu, yani nendeni, msiogope tu. Nyinyi kinachohitajika tu ni kwenda kushiriki. Mungu anapenda kutushirikisha sana kwenye mambo yake. Mungu anapenda kutushirikisha kwenye kila kitu. Anasema agizo analopewa sasa, nitakapo tu waua, we jambo lako unalopaswa kulifanya, sikiliza Yoshua, utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Agizo ninalokuambia kuhusu jambo la kupigana, wewe usijali, niachie mimi. Ila jambo ambalo ninakuachia wewe, wewe utatema farasi zao na magari yao utayachoma moto. Yaani kwenye farasi, kwenye ile mishipa, nenda kaikate, ili hawa farasi wasiwe na kazi tena, wasiende. Lakini magari yao pia yachome moto. Unajua, inahitajika imani ya ziada katika kutekeleza hili agizo la Mungu. Unajua, ukisoma Biblia unaweza ukazania kuwa hili jambo ni rahisi.
Yaani kwamba Mungu ni mwaminifu. Unaweza ukasema tu, yani mimi aliambiwa na Mungu ndio akaenda. Unajua ni jambo la ajabu ione hatari kubwa inakuja, alafu Mungu akwambie tu wewe nenda. Yaani wakati huo wewe hata mafunzo ya mgambo hauna. Hauna mafunzo hata ya scout basi hauna. Hata tu uwezo wa kupiga hata push-up mbili huna. Yaani hauna nguvu yoyote. Alafu Mungu anakuambia sasa sikiliza wewe. Nenda kapigane na mpambanaji mkubwa. Na huyo mpambanaji mkubwa naye yuko na bunduki, yuko na bomu, yani yuko na silaha za kutosha. Alafu wewe unaambiwa nenda tu, yani wewe nenda tu, hauna silaha. Unajua ni rahisi kusema kwamba Mungu akisema mimi nakuwa na ujasiri, lakini hili ni jambo ambalo lilikuwa gumu, lilihitaji ujasiri, lilihitaji imani kumwamini anayekutuma. Lilihitaji imani na lilikuwa ni tendo la imani. Maana kwa kweli kwa macho tukiangalia ni kana kwamba tunaenda kushindwa, hakuna tumaini tena. Ukitazama ni kana kwamba hapa sasa hakuna nguvu tena, ni nani atanipatia msaada? Hakuna tena uwezekano wowote. Mungu ndo anakuambia hapo ndio nenda. Sikiliza, Mungu tunayemtumainia, Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Yaani pale ambapo akili zako zinaishia, pale ambapo unasema siwezi peke yangu, pale ambapo unasema haiwezekani tena, pale ambapo unasema hapa hakuna namna yoyote, Mungu hapo ndipo anapoanzia, ili aonyeshe utukufu wake, ili aonyeshe kuwa yeye yuko zaidi ya kila kitu. Maana kama ikiwa ni malaria, akikuponyesha malaria, hata mseto ungekunywa ungepona. Kama ikiwa ni typhoid, ungekunywa vidonge ukapona. Yeye anahitaji hapo ambapo madaktari wamesema sasa sikiliza ndugu, hapa haiwezekani, rudi nyumbani. Unajua ukiwa unaambiwa tuna madaktari sasa rudi nyumbani, ujue ni sawa sawa nakwambia nenda ukafe taratibu taratibu. Maana sasa rudi nyumbani, maana yake wao wameshindwa. Kwa hiyo kivinginevyo kwamba wewe kivyo vyote kufa unakufa. Na kama unakufa sasa rudi nyumbani, usije ukatufia hapa, nenda kafe tu taratibu taratibu nyumbani. Pale ambapo madaktari wamesema haiwezekani. Anaposema haiwezekani, Mungu anasema hapo ndipo nataka nionyeshe kuwa wanadamu wanapoishia, mimi ndio ninapoanzia. Pale ambapo wataalamu wa dunia wanapoishia ndipo wanapoanzia. Pale ambapo sisi kwa macho ya kibinadamu tunasema ya kwamba vita hii ni kubwa na haiwezekani tena, hakuna tumaini tena, hapa nimeishia hapa, hakuna cha ziada. Mungu anasema hapo ndipo ninapoanzia nikiitwa. Wewe unahitajika kufanya nini sasa? Unahitajika kufanya tendo la imani. Wewe tu nenda. Yaani wewe umesema haiwezekani, mimi na Mungu anasema mimi nakupa maagizo, nenda. Wewe umesema haiwezekani. Wewe ukikubali tu kwenda, wewe ukisema tunaenda, niko tayari, ndio naenda. Ninaenda tu, nimeagizwa naenda kufanya kwa kuwa Mungu amesema, si kwa sababu nina uwezo, ila ni kwa sababu Mungu amesema. Ukiwa tayari kwenda tu, yani ukiwa tayari tu kusema niko tayari Bwana kufata maelekezo yako, niko tayari Bwana kuwa chini ya uangalizi wako, ukiwa tayari kwa agizo hilo, Mungu anaenda kujidhihirisha katikati ya vita ambayo inakukabili mbele. Kwa hiyo Israeli wanaingia kwenye mafunzo na uzoefu mwingine mgumu. Kwamba sikiliza, kesho majira kama haya nitawaleta kwako hali wameuawa wote. Yaani nyinyi nendeni kama kivuli. Ni mimi nitawaleta. Kwa hiyo ikiwa Israeli wangeogopa wakashindwa kwenda vitani, si ajabu kuona Israeli wameshindwa. Ila walihitajika tu kwenda. Ila kwa kuwa waliikubali sauti na wakaenda, kwa kuwa walisikia sauti ya Mungu na wakaamua kwenda, wakafanya maamuzi ya kutembea kwenda kuingia vitani, licha ya kwamba kibinadamu uwezo haupo. Yaani wanaenda ila wanasema tunaenda ila tutatumia uwezo wa Mungu, maana uwezo wetu hauwezi kutusaidia. Tunaenda na tutaenda kwa jina la Mungu, tutaenda kwa jina la Bwana, na Bwana atatupigania. Bwana atatupigania. Kwa Israeli wanaingia vitani. Sasa wanapoenda vitani, vita vinapigana. Ajabu ni kwamba hata nikiishia hapo ningekwambia kati ya haya mataifa mawili, hawa walioungana wengi na hili taifa dogo la Israeli, nani alishinda? Moja kwa moja, hata ningekuwa mimi sasa naishia hapo, sijui kilichoendelea, ningesema Israeli walishindwa na waliuawa na taifa hilo lilifutika kabisa. Lakini ngoja nikwambie, Ilikuwa tofauti. Ilikuwa tofauti. Maana Bwana alikuwa upande wao. Bwana alikuwa upande wao na Israeli walishinda katikati ya hili jeshi kubwa. Kumbe sasa sisi hatujawahi kushinda kwenye vita yoyote. Kumbe sasa sisi hatujawahi kupigana chochote. Kwa hiyo siwezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu na kusema kwamba mimi ni mpambanaji mkubwa, mimi haya maisha nina uwezo wa kuyakabili, mimi hii changamoto ilikabili. Unajua wakati mwingine tunajisahau, na wakati mwingine unapotoka kwenye ajali fulani unasema kwa kweli nilikuwa na ufundi tu hivi, kwa hiyo ikabidi niruke nikajiachia, ndio kwa pona pona yangu. Wengine walikaa kizembezembe, ndio maana walifariki. Sikiliza, si kwa sababu walikaa kizembe, ni kwa sababu changamoto uliyoipitia Mungu ndio alikupambania uitoke. Na unajua kuna watu wengine ambao wao Mungu akiwapigania hawarudishi utukufu kwa Mungu kwa sababu hawajajua Mungu yuko upande wao. Ndio utashangaa mtu anakuambia unataka kucheza na mimi. Mimi niliwahi kutaka kufa lakini nikaweza kupona. Wewe sembuse na wewe. Yaani anakuwa na vitisho kana kwamba yeye ana uwezo wa kutengeneza kitu chochote kikawa. Ila Mungu anatufundisha kwenye hichi kitabu kuwa hakuna vita yoyote mwanadamu anayoipigana akaishinda mwenyewe, isipokuwa Mungu anakuwa upande wake na kumpambania, na ndiyo maana anaishinda. Kwa hiyo Israeli wanaanza kupitia uzoefu wa mafunzo kwamba kwa chochote mtakachokipitia mimi ndio nawapambania. Mimi ndio nawapambania. Mimi ndio nimesimama mbele yenu. Mimi ndiye ninayeingia vitani. Nyinyi ni ushahidi tu, yani nendeni tu mkaonekane na nyie mpo, yani mkawepo tu kama geresha, mkawe boshe tu, nendeni tu mkasimame. Ila Mungu anasema vitani ninaingia mwenyewe, vitani ninaingia mwenyewe, ninaenda kuwapambania. Maadamu nyinyi mmeitwa watoto wangu, maadamu ninyi mmeitwa taifa kubwa na mmebeba jina langu, ninaenda kupambana kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Kwa hiyo Israeli wakawa tayari wanaingia vitani na majeshi haya yote ambayo Biblia haijatoa idadi walikuwa wangapi, ila Biblia inatuambia ya kwamba wingi wao ulikuwa kama mchanga wa bahari. Pamoja na kwamba walikuwa wengi kama mchanga wa bahari, lakini wote waliletwa hali wameuawa, wanaletwa mbele hali wameuawa. Israeli wanafanya ushahidi tu, wanafanya ushahidi tu wa vita, na mwisho wa siku vita ile wanaishinda. Sasa nataka nikupatie uzoefu huu ambao unaweza kuonekana kuwa ni wa kawaida. Agizo la Mungu halikuwa bure, kwamba Yoshua, hii vita mnaishinda na huo uhakika ninao. Hii vita mnaishinda na huo uhakika ninao. Ninyi mimi nitakapowaua hawa wote, nyinyi hakikisheni hakuna kinachosalia, ila jambo hili fanyeni. Nendeni mkateme farasi zao, alafu na magari yao mkayachome moto. Pigeni moto hayo. Na ndio Biblia inatuambia pia kwenye fungu la 9 la kitabu hiki, Yoshua alifanya vile vile kama Bwana alivyomwagiza. Kwa hiyo Yoshua anaenda kutekeleza agizo la Mungu. Sasa Mungu alikuwa na maana gani sasa? Yaani nimeshinda vita. Kawaida tunaposhinda vita unateka nyara. Na Mungu amewahi kuwapitisha kwenye uzoefu huo wakati wa kuipiga Yeriko. Kuna vitu vingine walichukua. Unapoteka nyara kunaenda vitu vingine unaenda kujiimarisha kwenye jeshi lako. Unachukua silaha zile alafu unavaa. Ili wakati mwingine vita inapokuja umeshaanza kujiimarisha kivita. Ila Mungu anawaambia sikiliza, msichukue kitu. Hizo farasi kateni tu mishipa yao ili zisiwe na kazi tena. Alafu magari na yenyewe yapigeni moto ya kivita. Yaani ingekuwa ni leo mkimaliza vifaru vyao chomeni moto. Licha ya kwamba wote wameuawa, mna uwezo wa kuvichukua kuvihamishia huku, ila chukueni vifaru, chukueni hizo bunduki, chukueni kila kitu walichokuwa nacho, kama ni visu, kama ni panga, kama ni shoka na sime, chukueni vyote, kama ni kamba chukueni, alafu hayo yote wekeni hapo, pigeni moto. Magari yasifanye kazi tena. Hakuna chochote kitakachobaki kwenu. Mungu ndio anawapatia hilo agizo. Kwa nini sasa Mungu awapatie? Sikiliza. Mungu anatamani kuwafundisha watu kuwa wanyenyekevu na kuendelea kumtegemea. Lau kama Mungu angewaruhusu na kuambia hizi silaha zote, haya magari na hizi farasi ambazo utazitumia kwenye vita, chukueni alafu nendeni kaimarishe jeshi lenu. Unajua wakati mwingine vita ingetokea, ukweli ni kwamba Mungu angewapigania tena. Na kama Mungu angewapigania tena, maana yake moja kwa moja Israeli wangeshinda. Kwa sababu Bwana akiwa upande wetu, Ni nani aliye juu yetu? Maana hakuna mtu ambaye anaweza akawa juu yetu ikiwa Mungu yuko upande wetu. Kwa hivyo ni lazima sisi kushinda. Ushindi ni hakika, na kama ushindi ni hakika, bado tungeshinda tena. Ila ajabu ingekuwa hivi, kama silaha wangekuwa nazo, matokeo yake wangesema, unajua kwa kweli tumewapiga hawa watu ni kwa sababu silaha tunazo. Yaani sasa hivi tumejizatiti, tumejiimarisha, jeshi letu lina zana za kutosha za kivita, jeshi letu liko vizuri. Kwa hiyo wangeondoa tena utukufu kwa Mungu, wangejitukuza kwa sababu ya ubora wa silaha zao, wangetukuza kwa sababu ya ubora wa mafunzo walionayo, wangejitukuza kwa sababu ya ubora wa jinsi ambavyo wanaweza kuikabili vita, kuwa wao wana akili sana ya kukabili vita. Wangejisifu na wangejitukuza. Lakini Mungu anaenda tofauti, anawaambia sikiliza, hayo yote magari chomeni moto, hamtajiimarisha kijeshi. Hizo farasi kateni mishipa, hazitatumika tena kwenye vita, ili wakati mwingine vita itakapotokea hakuna chochote mtakachokitegemea katika vita isipokuwa kurudi kwangu niwapiganie tena. Maana nikiwaacha nyinyi wanadamu nawajua, nyinyi wanadamu mimi nawafahamu vizuri, mna tabia ya kujisifu. Nyinyi wanadamu mna tabia ya kujionyesha kuwa ninyi ni bora, mnasahau hata aliyekupatia uwezo. Unajua kuna watu wengine wanasimama mbele ya watu na wanaweza wakajisifu wakasema mimi kwa kweli ni mtu ambaye ninapambana sana, yaani unajua maisha yangu. Ila nyuma yake kuna wazazi wameweka nguvu kubwa, kuna wake zao wanaweka nguvu kubwa, ila wanaposimama wanasema wamepambana sana, wanasahau hata wake zao ambao waliwasaidia katika hatua hizo za mapambano. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa ni watu wa sifa, na hata Mungu alijua ya kwamba utaenda kujiweka mbele katikati ya vita inayokukabili. Baada ya hapo sifa zitakuwa nyingi, na si kwamba Mungu ambapo anazuia wewe kujisifia kuwa ana wivu sana, ila ni kwa sababu ukipewa sifa hizo huziwezi, huwezi kubeba hizo sifa. Wewe ni mdogo sana kuzibeba hizo sifa. Ukikaa na sifa nyingi zikijaa, wewe unakuwa karibu sana na kupotea. Maana ukipenda kusifiwa unaweza ukasahau hata uwezo. Kwa hiyo kuna nguvu hata katika kukosolewa. Mungu anatamani ubaki kuwa vile vile ulivyo, akuinue ila ubaki kuwa mnyenyekevu, akuinue ila ubaki mikononi mwake, ili usiwe tabu kwa watu wengine. Unajua ukiinuliwa na ukabaki kuwa mtu wa juu siku zote na mtu ambaye wewe unasema kila kitu kinawezekana, utakuwa mtu wa kujiinua. Ndio Mungu anasema, ninachotamani ni kuweke juu, na juu nitakapokuweka bado wewe ubaki kuwa mnyenyekevu, yani kuwa tu humble, wewe kuwa mtu wa kawaida. Nimekuweka juu maana hauko hapo kwa sababu ya nguvu zako, uko hapo kwa sababu ni mimi nimekupigania. Kwa mali ulizonazo uko hapo na una hizo mali kwa sababu ni Mungu amekupigania. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, wewe una fedha nyingi, lakini si kwamba wewe ni mpambanaji sana. Kuna watu historia zao zinaonyesha wamepambana sana, wameenda kwenye machimbo wakajaribu kutafuta ikashindikana, wameingia kwenye kilimo wakalima ikashindikana, wamefanya biashara ikashindikana, wanapambana na mpaka leo wamezeeka, lakini bado wanafanya biashara za kawaida, tena hata kula ni kwa shida. Ila wewe ulijaribu kufanya sehemu moja tu, na hiyo moja ikaleta matokeo, mwisho wa siku huko hapo ulipo, alafu unajisahau, unasema leo watu hawapambani sana. Sitii moyo watu kuwa wazembe, ila nakwambia fanya kazi, jitume katika kazi, lakini katika hizo kazi pasipo mkono wa Mungu vita unayoipigana hauwezi ukaishinda. Pasipo mkono wa Mungu vita unayoipigana hauwezi kuimudu. Mungu anataka kutufundisha ya kwamba katika kila changamoto tunayoipitia yeye yupo. Unapoona mafanikio yametokea ni kwa sababu Mungu alikupambania. Najua pia unaweza usielewe. Nataka nikukumbushe pia, hata katika uwezo ulionao wewe mtazamaji ambaye ni mwanafunzi, uwezo ulionao darasani si kwa sababu wewe ni bora sana, ila ni kwa sababu Mungu anakupambania. Na wewe unaweza ukasema tuna ukawa shahidi. Kuna mtu anasoma sana kuliko wewe, wewe unaweza ukawa shahidi. Kuna mtu mwingine analoweka mpaka miguu, lakini matokeo yake yakija amepata ufaulu wa kawaida au kafeli kabisa. Lakini kuna wewe unagusa kidogo, unaenda kulala na unacheza magemu, unaenda kuzurura, lakini matokeo yakija umefaulu. Si kwa sababu ya uwezo wako. Wewe mwenyewe unaweza ukakumbuka nini ulifanya kupata uzoefu huo ulionao, nini ulifanya kupata nguvu hiyo. Mungu anahitaji kukufundisha ya kwamba katika kila vita, katika kila changamoto, yeye anakupigania.
Katika kila unalolifanya Mungu yupo akikupigania. Kwa hiyo usione mafanikio yamekuja. Usione mafanikio yamekuja, ni kwa sababu Mungu yuko upande wako. Usione jambo lolote limetokeza, ni kwa sababu Mungu yuko upande wako. Na tena haukufanya chochote. Yeye alichohitaji akakwambia, tusikiliza mwanangu, wewe cha kufanya nenda vitani. Hilo pambano, huo mtihani nitauleta ukiwa umeisha ufaulu tayari. Maana wewe hauna akili ya kuufaulu, mimi nitakufaulisha. Kwa hiyo wewe nenda tu kwenye mtihani. Wewe nenda tu kwenye shughuli zako. Kwa hiyo Mungu anahitaji tumtukuze. Na aliwafundisha wana wa Israeli, sikilizeni, msitegemee silaha, nitegemeeni mimi. Msitegemee kitu chochote mlicho nacho, msitegemee akili zenu. Vita haishindwi kwa akili zenu, maana mnaweza mkapanga njama na wao wana njama zingine. Na Mungu hahitaji kutumia mbinu nyingi sana. Mungu hahitaji kuwa na zana nyingi sana eti aseme kwamba ninahitajika sasa wana wa Israeli, kaeni kwenye engo hii, jificheni hapa, njooni hapa. Mungu akitaka kukushindia ni hadharani kweupe, tena hakuna mbinu za kujificha. Akikuleta, akikuweka vitani, anakupambania. Yaani wewe ili ukiachwa hapo uachwe, unashangaa useme imekuwaje? Hivi ilikuwaje? Nimewezaje? Maana ilihitajika huenda hata nijibanze mahali fulani nitulie, huenda ilihitajika mahali fulani ni claw, nitambae chini, lakini naenda tu na wananiona. Wakirusha kombola halifiki, wakifanya hiki hakifanikiwi, ila wanapokuja mimi nikijaribu moja linafanikiwa. Mungu anatamani tupate uzoefu huu ambao sio wa kawaida, na mafundisho haya yatusaidie kwenda kumtegemea Mungu, yatusaidie kurudi kwa Mungu, tujue Mungu wa vita anatupigania siku zote, tujue Mungu wa vita anatushindia siku zote. Kwa hiyo Yoshua anatekeleza agizo la Mungu, ikiwa ni ubiri tosha kwa wana wa Israeli ya kwamba hakuna vita yoyote ambayo wanaweza kupigana wenyewe. Hakuna mtu yeyote anaweza kuwa upande wao katika kuwashindia vita. Ndiyo maana anawafundisha, mnapotaka kushinda vita, Yoshua, njoo tusemezane, njoo tuongee, njoo basi. We njoo tu, maana mimi ndiye ninayekupigania vita. Njoo basi, njoo, maana mimi ndiye nitakaye kushindia hiyo vita. Mwanadamu hawezi akakushindia vita. Ndio wakati mwingine tumetegemea wazazi na ndio tukawaamini sana, na ni kweli wazazi wakati mwingine ni watu wa muhimu, lakini siku hizi dunia imeharibika. Unayemwamini kuwa ni mzazi wakati mwingine anaweza akakukatisha tamaa. Unaweza ukawa una njozi na una ndoto na ukatamani kuitimiza, lakini mtu wa kwanza kukatisha ndoto akawa ni mzazi. Huenda unaweza ukawa ni mtu mwenye uwezo fulani, lakini muua ndoto akawa ni mzazi wako. Unaweza ukawa ni mtu fulani, lakini mume wako akawa ndiye changamoto, maana ulimtumaini na kumtegemea. Ukiamini kwenye hilo atakuvusha. Ukiamini kwenye hilo changamoto. Hata wewe ninapoongea sasa hivi unaweza ukawa ushuhuda. Kuna mtu ambaye uliweka matumaini yako kwake, ukasema bila huyu huenda haya mambo yangeenda kufanikiwa, lakini alikuacha na uwezo akaukosa. Ninapenda kisa cha rafiki yangu mmoja alipokuwa chuoni akisoma, akaambiwa na ndugu yake, wewe maliza tu, mimi ninakuconnect hapa, nikiconnect hapa utaenda kufanya kazi. Kwa hiyo akaweka matumaini kwa mjomba wake. Lakini baada ya kumaliza masomo, ajabu ni kwamba akiwa mwaka wa tatu kuelekea kumaliza, mjomba wake akafukuzwa kazi. Ndio ilionekana kuwa mjomba wake ni tegemeo lake. Sasa inabidi arudishwe. Sasa sikiliza, mjomba wako sio tegemeo, rudi kwa Mungu. Na yeye alikuwa na akili wazi, anasema ya kwamba hapa sasa nimemuelewa Mungu anaposema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana anamtegemea ndugu, anasahau kuwa yupo Mungu atakayempigania. Mungu anafundisha ya kwamba rudi umtegemee yeye. Njoo basi tufanye mapatano, njoo basi tuzungumze, njoo basi tufanye jambo fulani itakayotukutanisha ili tuweze kushinda, ili niweze kukusaidia. Kwa hiyo Mungu anafundisha wana wa Israeli wabaki kumtegemea Mungu, wabaki kumtegemea yeye, na yeye atawapigania. Wao wasimame kama ushahidi, wao wasimame tu pale mbadala, ila mpiganaji yupo Mungu. Na itakapotajwa ushindi huo, tuseme Bwana Mungu wa Israel ndiyo ametupigania. Tuseme Mungu wa Israel ndio ametupigania, maana kiukweli hatujapigana wenyewe. Ila anaweza akasema Hata biashara hizi ni kutuliza akili tu, yaani ukituliza tu akili ukaseti mambo yako. Sipingi katika kutuliza akili, lakini kuna watu wengi wametuliza akili na wamesaidia watu wengi kufanikiwa kwenye biashara. Wanaandika, ila wao wanaandika ya kwao, wakifanya haiendi, ila wanamwandikia mtu mwingine, Mungu anaruhusu huyu, ila wewe bado. Kwa hiyo Mungu hata katika biashara amekufanikisha, hata katika nafasi ulionayo upo kwa sababu Mungu amekubali. Unajua, unaweza ukasema sasa, unajua namwamini mganga ndio alisaidia, ndio maana nikapata hii nafasi. Ila hata huyo mganga pia na yeye ameumbwa na Mungu. Kuna saa Mungu ameamua kuangalia tu. Na wewe unaweza ukajisifu. Kuna saa Mungu anafanya kazi kulingana na level za ujinga tulionao. Yaani ujinga wewe unaamini ni daktari, ila Mungu ameweka nafasi, na hiyo nafasi alikuwa akupatie tu. Ila ni vile wewe umeenda kutegemea kwingine, ila Mungu amekuachia tu ile nafasi, ila wewe unaondoka ukisifia nguvu zingine, lakini Mungu anakushindia kwenye kila kitu. Na Mungu anawapatia elimu wana wa Israeli. Anawaambia wana wa Israeli, nyinyi mbaki kunitegemea ili mimi niwashindie. Mbaki kunitegemea ili mimi niwapiganie. Ndilo fundisho Mungu aliwahi kuwapa. Yapo mafundisho mengi ambayo Mungu amewahi kuwapitisha Israeli. Yapo mafundisho mengi ambayo Mungu amewahi kuwakumbusha Israeli. Yapo mafundisho mengi ambayo Mungu aliwajenga wana wa Israeli katika kumtegemea yeye. Yapo mafundisho mengi Mungu amewahi kuwapigania wao wakaenda kushiriki. Ikiwa ni pamoja hata kwenye bahari ya Shamu, Mungu aliingia mwenyewe kuwapambania kwamba sikiliza, mnaangalia nyuma mnaona kuna jeshi, mbele kuna bahari. Katika hiyo changamoto bado naenda kuwapigania. Wewe fanya tendo la imani, piga fimbo, alafu nyinyi piteni, maji yatagawanyika. Anzeni kufanya tendo la imani, ndipo wanapita. Mungu amewahi kujidhihirisha kwa namna tofauti tofauti katika vita. Unajua vita si lazima isimame taifa fulani dhidi ya taifa fulani. Ile inaweza ikawa vita ambayo unapambana nayo ni vita ya kiuchumi. Je, ni vita ya madaraka? Je, ni vita yako mwenyewe, vita ya nafsi? Je, ni vita ambayo unapigana ya changamoto ya kuishinda dhambi? Vita gani ambayo unaipigana? Hiyo vita unayoipigana kiukweli kabisa huwezi ukaishinda pasipo mkono wa Mungu. Mungu anatamani ukabidhi silaha zote, shusha chini silaha, alafu sema ninahitaji msaada wako Yesu. Na yeye yupo tu tayari, anasema haya, njoo, njoo basi, njoo basi, njoo tu tuzungumze. Yeye ndiye kauli yake, njoo tu tusemezane, njoo tu basi tuongee. Haya, njoo basi. Mbona yameshaharibika? Ndio mengi sana, mambo mengi yameharibika. Sawa, nimeisha kufundisha, ila mwito wangu umeshauvunja, lakini nakuita njoo basi tusemezane. Ndio maana kitabu cha Isaya, Mungu hajakosea kabisa katika kuambia wana wa Israeli, hawa watoto nimewalea, hawa watoto nimewalisha, mkate niliwapatia, hawa watoto niliwapatia mafunzo. Mimi ndio niliwalea nikawaambia, sikilizeni wanangu, namna ya kuenenda hamwezi, maana vita vyetu hivi tunavyovipigana hamwezi kuvishinda, vita tunavyovipigana hamwezi kuvikabili. Nendeni, ila nendeni kwa jina langu, mbaki kwangu, ndipo mtakuwa salama, maana majeshi yanayowakabili ni makubwa kuliko uwezo wenu, na ninyi nendeni vitani, ila tumieni uwezo wangu katika kuishinda vita. Umewahi kupendwa kiasi hicho ambacho mtu yuko tayari kutumia uwezo wake wote na muda wote akutazame wewe na aweke kipaumbele mambo yako yote? Yaani yeye anajisahau, anaweka ya kwake. Na ndiyo maana hata alikuwa tayari kutoa uhai ili aweke mambo yako kuwa mbele yake, ayarudishe nyuma. Yuko tayari kupoteza kwa ajili yako. Mungu anatupenda upeo. Mungu anatupenda upeo. Ndiyo maana hajawahi kumkataa mtu. Ndio maana hajawahi kumkataa mtu licha ya kwamba tumewahi kumwacha. Yeye anasema njoo basi, njoo tu basi, njoo tusemezane. Ndio maana Biblia haikosei inaposema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nisikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena. Na maneno ya Bwana haya hayawezi kuwa ya furaha, ni maneno ya huzuni, ni maneno ya uchungu. Anasema nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Nimejaribu kuwalisha, nimewahudumia, nimewalea. Hivi haya ndiyo malipo ambayo mnanipatia nyinyi Israeli? Hivi haya ndiyo malipo ambayo mnanifanyia nyinyi taifa? Maana nimewalisha na kuwalea. Leo ninyi ni wa kuniacha mkategemee Misri. Jua Misri tunazorudi ndizo zile zama ambazo Mungu ametutoa.
Ametupambania kututoa Misri, ila leo tunaenda Misri kuomba msaada. Najua ulikuwa mganga wa kienyeji, lakini Mungu akakupambania. Ulitaka kufa, na hata wewe unakumbuka Mungu akakupambania sana. Ila alivyokupambania wewe, baada ya kupambaniwa muda fulani, mambo yanapoonekana kuwa vita inayokuja nyingine, unasema hapa haiwezekani, ngoja nimsaidie Mungu kwa upande mwingine, nirudi kidogo hapa nikaweke mambo sawa. Unajua pia uelewi, huenda kuna mtu fulani hapa hata umefaulu kwa sababu ulienda kwa mganga wa kienyeji, hata bado hujanielewa vizuri. Kuna mtu mwingine hapa ili biashara ziende alitegemea kwenda kwa mganga wa kienyeji ili biashara ziende, na mwingine ili kuwa kiongozi wa kisiasa alitegemea kwenda kwa mganga ili mambo yake yaende, yeye akaenda kujikabidhi, akarudi akasahau kabisa. Hivi yupo Mungu kweli aliwahi kunipigania? Akasahau kabisa. Hivi ni kweli Mungu alinipambania kwenye hayo yote? Mungu alikulea na alikupigania wewe. Wewe ni shahidi kwenye jamii unayoishi, kwenye maisha unayopitia. Kuna watu wengi ulisoma nao, kuna watu wengi ulikuwa nao kwenye jamii fulani, ila wao wamekufa, wewe upo. Mungu hajakulea. Na wewe unafahamu kuna sehemu unasema ni maeneo ya washirikina, kulikuwa kuna changamoto, na wewe hujawahi hata kushika dawa, lakini Mungu alikupigania katika hayo mazingira. Wewe ulikuwa. Kuna watu tunasema kwenye familia yetu walikuwa wote wanadondoka chini, wakizaliwa wanakufa, wakizaliwa wanakufa, lakini walikufa wote, wewe upo. Mungu amekulea, Mungu amekupigania, Mungu amekutunza. Lakini baadaye unapokuwa Mungu amekupigania kote, ila unapofika hapo unamsahau. Kuna mtu alimtegemea sana Mungu katika kufaulu masomo yake, na alisoma sana, na Mungu alimpigania. Na aliomba sana, Mungu naomba nipate division 1, na alipata. Mungu naomba unifanikishe ninapoenda chuo nipate chuo fulani. Na Mungu naomba nikapate hata mkopo, akapata. Ila anapomaliza sasa anaona kuwa kazi sasa hapa bila connection haiwezekani. Kwa hiyo anatafuta mtu fulani wa kumconnect. Lakini pia anaweza kwenda hata kwa mganga wa kienyeji, anarudi Misri tena kwenda kuomba msaada. Anasema sikiliza, nisaidieni kidogo, kuna mambo hayajakaa sawa hivi, kwa hiyo nisaidieni kadawa kidogo, ninapoenda kwenye interview nikaweze kufanikiwa. Mungu anashangaa, sio huyu niliyemlea mimi, sio yule ambaye nimempigania mimi, sio yule niliyemlisha, sio mimi huyu ni ambaye nimekuwa pamoja naye. Na alipokuwa chuo alipata changamoto, alipiga magoti akaomba. Alipokuwa mahali fulani akipitia changamoto, alipiga magoti akaomba. Leo amebadilika, amemuasi Mungu. Anaona jitihada za Mungu zote zilizofanyika ya kuwa ni bure. Anaona kana kwamba yote ambayo Mungu ameyatenda kwake ni bure. Mungu anashangaa, hivi huyu mtu ni yule ambaye nimemlea? Ndio maana anasema sikilizeni, Mungu anasema. Haya ni maneno ya Mungu, ni maneno ya uchungu, ni maneno ya huzuni. Hebu jaribu kufikiria wewe mzazi unanitazama. Hebu jaribu kufikiria wewe ambaye una mtoto fulani ambaye umemlea, ukampigania, ukamlisha, alafu anakukataa. Anakukataa. Na anasema hata wewe uwezo huna. Anasema wewe huna chochote cha kufanya, na ni mtoto wako umemzaa mwenyewe, ukamlea, ukampambania, ukampa chakula akala, ndipo unaporudi mtoto anakukataa. Hiyo ni huzuni kiasi gani? Na ndiyo huzuni anayo Mungu leo kwa mtoto ambaye ulijitoa sana kwake. Ni wakati mwingine ulihatarisha maisha yako, wakati mwingine ulitoa kila kitu kwake, lakini leo anafika hatua anasema eti haoni umuhimu wako. Niliwahi kukutana na mtoto mmoja, naye namtazama, anamwambia mama yake, ni heri usingenizaa. Mama yake anamwambia, wewe ni wa kunijibu hivyo? Mama akamwambia na yeye kwa hasira, ukamwambia baba yako sasa aliyenipa ujauzito. Na mtoto naye anamwambia, kwani mimi nilikuwepo kipindi mnakutana, si mngeacha wote kunizaa? Yaani matokeo haya ya mtoto uliyempambania, mtoto uliyemlea, uliyemkuza, lakini malipo anayokupatia ni kukukana, ni kukulaani, ni kusema kuwa wewe hauna maana, hauna kitu kingine ambacho unaweza ukamsaidia. Ndipo watu wanadamu, taifa la Israeli, taifa takatifu, taifa la Mungu, ndiyo mambo ambayo linafanya. Mungu amewapigania, Mungu amewalea, Mungu amewaongoza katika kila hatua. Leo taifa hili linafika hatua linasema ya kwamba tunarudi Misri au wakatupe msaada. Maana Mungu hana uwezo. Maana Mungu hana uwezo.
Yaani tukimtazama Mungu tunaona kuwa uwezo wa Mungu ni mdogo. Wewe mwenyewe unafahamu kuna vitu vingine ulisema na ukapata fungu, sijui huo umelitoa wapi, ukasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Yaani wakati fulani ulimtazama Mungu na ukamtegemea Mungu, ila inapofika kwenye changamoto fulani unasema Mheshimiwa Mungu, hapa naona kama vile hapa uwezi hii, ngoja nitafute kanamna kengine kakukusaidia, maana hivi hivi uwezi. Haya mambo yana wenyewe. Na mkaenda kwa waganga na majina mkawapatia, mkasema oh, tunaenda kwa mtaalam kidogo kutengeneza mambo. Ukamwambia mganga ndiye mtaalam, ukarudi ukasema Mungu sikia kwanza, wewe tulia hapa, niende kwanza huko alafu nitakurudia tu. Yaani wewe usijali Mungu, wewe tulia tu hapa. Yaani Mungu ndio anaangalia, mimi leo ndio wakutulia. Huyu mtoto mbona ni kama vile haelewi yote hayo niliyompigania, mbona kama hayajui? Leo mimi ndio nikatulie, aende kwa mtaalamu ambaye mtaalamu mimi ndiye namlinda hata na yeye kuwa hai. Wewe unakumbuka uliuondoa utegemezi wako kwa Mungu kwa namna gani? Je, ndoa yako ilikuwa ni vita unaoipigana? Je, ndoa yako ilikuwa ni changamoto hata ikafikia hatua ndoa ukaona ni changamoto, ukasema ni aheri nikarudi Misri. Misri ni wapi? Ukasema niende kwa wanasheria kuchukua talaka, maana hili ndio huenda likawa suluhisho la hii tatizo. Yaani ukaona kuwa Mungu hawezi kutibu ndoa yako, ila unahitaji serikali ikusaidie kutibu ndoa yako. Yaani serikali ndio ikusaidie kutibu ndoa. Lakini ulipokuwa ukifunga ndoa ukasema kwamba ninaita mchungaji ili aweze kuifungisha hii ndoa, nao wakaomba na viapo ukala, ukaweka nadhiri kwa Mungu. Lakini inapofika hatua hii unageuza mguu unasema sikiliza, sawa ni Mungu, ni wewe ndio ulifungisha hii ndoa, ila sikiliza Mungu ili utoboi. Yaani Mungu ili utoboi. Yapo mengine una wewe Mungu na mimi nani tuko sawa tu. Yaani Mungu mimi nakukubali. Yaani wewe uko vizuri. Ila kwenye hili ni kama vile Mungu utoboi hivi, na kwa sababu utoboi, ngoja nirudi kidogo hapa nione namna ili tunaweza tukasaidizana na wewe Mungu, ili mwisho wa siku utukufu utakurudia wewe, na huenda nitaenda kutoa hata ushuhuda kanisani kuwa Mungu amenipigania. Huenda nikatoa hata ushuhuda kuwa Mungu amepambana kwa ajili yangu. Ni kwa sababu watu tumeacha mapenzi ya Mungu, tumeacha kumtangaza Mungu, tumeacha kumtegemea Mungu kwa sababu hatukumbuki kabisa wema wa Mungu. Licha ya kwamba tumefundishwa kwenye vitu vingi namna ya kuzishinda changamoto. Leo taifa hili teule, leo taifa hili wameacha kuyategemea mapenzi ya Mungu, wamemwacha Mungu na wanaenda kutegemea tena taifa. Mungu anasema ninyi nisikilizeni tena, tegeni sikio. Maana huenda mkajizima data hivi mkawa kama vile hamtaki kusikia sikia hivi, ila Mungu anasema sikia sasa. Yaani sikiliza, sikieni, alafu tena tegeni sikio, kuweni makini. Yaani pay attention, yaani weka hivi, yaani tutazamane vizuri ili tuongee vizuri. Ili jambo ninalowaambia, mnalonifanyia kwa uchungu, Mungu anasema nimewalisha nyinyi watoto na kuwalea, mbona mnaniasi? Mbona urafiki mnauvunja? Alafu anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, lakini Israeli ajui, watu wangu hawafikiri, watu wangu hawawazi. Yaani Mungu anasema watu wangu wanazidiwa akili mpaka na ng'ombe. Yaani kitendo cha wewe kuondoa utegemezi wako kwa Mungu, na unajua Mungu alikutegemea, ni Mungu alikufundisha jinsi ya kuwa imara, ni Mungu alikufundisha kuwa hakuna vita unaishinda bila yeye. Leo vita inapokuja unategemea nguvu kwa watu wengine kwa ajili ya kuishinda. Mungu anasema mbona watu wangu hawana akili, wanazidiwa na akili na ng'ombe? Mbona watu wangu wanazidiwa akili na punda? Yaani akili hawana kabisa hawa, akili wanazidiwa na mifugo. Wito wa Mungu ni kwamba haya, njooni. Wito wa Mungu, njooni tu hapa, njooni tusemezane. Ni kweli mmekosea, ila Mungu anakuita uje tusemezane. Ni kweli umetanga mbali sana, ila Mungu anakuita njooni tusemezane. Ni kweli umewahi kuweka utegemezi wako kwa miungu, umewahi kuwategemea watu, Mungu anakuita. Mungu hataki kujuta tena, yaani akufananishe na ng'ombe. Usikubali kuzidiwa akili na ng'ombe, usikubali kuzidiwa akili na punda. Kimbia, haya, njoni tusemezane, maana bila Mungu huwezi ukatoboa, maana bila Mungu huwezi ukafanikiwa. Njoo usemezane. Nakutia moyo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel ambaye unanitazama sasa kwenye televisheni yako, kubali kuyatoa maisha yako Kwake Mungu ni kweli uliwahi kuondoa utegemezi, lakini Mungu hajakuchukia kiasi hicho. Ndio umewahi kuwategemea watu wengi sana, ila wito wake leo, rudi kwake. Njoni msemezane na Mungu, njoni mjikabidhi kwake, njoni mjitoe kwake, na mnapojikabidhi kwake, yeye yuko tayari kutupigania. Je, ni hofu yako na ni kiu yako unatamani ukutane na Mungu? Je, unatamani Mungu akuokoe? Je, unatamani Mungu akupiganie? Jikabidhi kwake na Mungu akupiganie. Basi na tuombe. Mfalme wa amani, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Endelea kuwa pamoja nasi na utupiganie. Mtazamaji anayenitazama naye mpiganie katika vita anayoipigana. Sasa utegemezi wake upo kwako, katika jina la Yesu, amina.